Ningependa kuongezea hapo aliposema, lakini mimi sipo upande wa nani wa wakandarasi, nipo upande kwa wamiliki wa majengo. Unakuta jengo ni la zamani, lina system ya zamani ambayo haina underground. Sasa mwenye nyumba kutokana labda na tamaa ya pesa zile anazozikosa kupitia nini basement au underground, wanajaribu kuforce mfumo wa underground uwepo wakati ile nyumba misingi yake si ya underground. Hata hii ya jana ya juzi, inachosemekana ni kwamba kulikuwa kuna mafundi chini ambao wana force au wanarekebisha ili vipatikane vyumba chini ambavyo vitafanya nini, vitamfanya mwenye nyumba apate zaidi nini kodi. Hiyo ikasababisha wale mafundi kukosea kupiga kwenye zile nguzo za nyumba, ndio iliyosababisha ile ghorofa kufanyaje kuanguka. Ndio maana wanasema hata watu wa chini wa kwanza kabisa kutoka walikuwa ni mafundi, kwa sababu walijua kwamba hii nyumba inaanguka, ndio hao walikuwa wanahusika kule chini. Kwa hiyo sio tu swala la serikali kuambia wakandarasi, maana ninachokiamini ni kwamba kuna viwango ambavyo serikali tayari imeshaweka kwa ajili ya hizi nyumba za Kariakoo ambavyo tayari hata wakandarasi wanafahamu. Kwa hiyo mambo mengine yanasababishwa na tamaa tu za kifedha za wenye nyumba. Ndio maana yani, kwa mfano kama sasa hii ya jana, hiyo inakuwa ni funzo kwa wengine. Kama nyumba haina underground, ishushe yote, sio uanze kuforce underground itokee wakati sehemu haina underground, na ile nyumba haina misingi ya underground. Hiyo nayo ni sababu nyingine.
Majina tena hayo?
Ndio.
Sababu unaweza kupata
Asante.